Ebana, mambo vipi? Leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha The Episode tuko tayari kukuhabarisha, kukuelimisha, lakini pia kukuburudisha. Kama kawaida yetu, tuko kwa ajili ya kukupatia vitu ambavyo vinaishangaza dunia. Leo tuko wilayani Serengeti mkoani Mara. Kuna nchi moja ambayo imeweza kutokea huko na inaweza kuleta watalii wengi. Namaanisha ni historia ya maji moto. Ni pia historia hii ya maji moto inapatikana katika wilaya ya Serengeti, hasa katika maeneo maarufu kama ya maji moto, yani inajulikana kama maji moto. Ni kijiji ambacho kinapatikana hapo wilayani Serengeti mkoani Mara. Lakini katika kijiji hicho kuna maajabu ya maji ya moto ambayo yanachemka kutokea ardhini. Hii inasababishwa na nini? Twende sambamba mwanzo hadi mwisho. Jina langu naitwa Nyambili Yohana ndani ya Faraja TV. Usisite kututafuta Instagram, Facebook, YouTube channel, wewe andika tu Faraja TV Online. Pia YouTube channel, hebu nenda ukasubscribe ili kusudi uwe mwanafamilia wa kuweza kupata vile ambavyo tunaweza kukuandalia humu ndani. Ebana, anaendelea na maajabu ambayo yanatokea katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Nchi moja ambayo inapatikana katika kijiji kinaitwa Maji Moto. Ni sehemu maarufu sana katika wilaya ya Serengeti. Ni sehemu muhimu ya urithi wa kijiografia wa eneo hilo. Maji hayo ya moto yanatokana na shughuli za kivolkano ambapo maji ya mvua au ya chini ya ardhi yanachukua joto kutoka kwenye miamba ya volkano na kuunda vyanzo vya maji ya moto. Labda pengine mtazamaji wa Faraja TV Online ulikuwa huelewi issue hii inatokanaje. Basi leo katika kipindi cha The Episode tunakufahamisha jinsi ya yale maji yanavyotokana. Yanapatikana wapi? Wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Kijiji kinaitwa Maji Moto. Haya ni maeneo yaliyoundwa na maafa ya kijiografia ya zamani, lakini pia yana historia inayohusiana na matumizi ya watu wa maeneo hayo na umuhimu wa utalii. Basi unakuta katika sehemu ile ambayo inatoa chemichemi zile za maji ya moto inatuletea kitu tunasema kwamba utalii. Utalii wa ndani ya mkoa wa Mara. Basi unakuta mtu anaenda kujua, wanafunzi wanaenda kujifunza nini kinachosababisha yale maji mpaka kufikia hatua ya kuwa ya moto. Mimi nishawahi kufika sehemu ile nikiwa mwanafunzi wa Isenye Sekondari. Kwa hiyo tulienda kama study tour, tukafika pale, tukaangalia kabisa ni kweli yani maji yale yanachemka, yani yanatokota, ni ya moto. Lakini unakuta wakazi wa pale wanafanya shughuli zao, wengine wapo wanaofua, wapo wanaooga. Kwa hiyo ni bonge la utalii. Kama hujawahi kufika, fanya kama vile unasogea na uweze kuona huo utalii ukoje, hayo maji yanafanyaje, yanakuaje. Mimi nilifika, bado wewe. Tunaendelea na kipindi chetu pendwa kabisa cha The Episode. Story nzima ni maajabu ambayo yanapatikana pale wilaya ya Serengeti kuhusiana na kijiji cha maji moto. Maji yanayotokota kutoka kwenye ardhi. Yaani ukifika pale kwanza unastaajabu kabisa. Katika wilaya ya Serengeti, chemichemi hizo za maji moto zimekuwa kivutio kikubwa cha watalii kwa kuwa ni sehemu ya asili ambayo inavutia wageni wengi kwa uzuri wa mazingira yake ya kimapambo na maji ya moto yenye afya. Sio maji ya moto tu, lakini tunakazia zaidi kuambia kwamba yana afya. Afya ikoje? Twende sambamba. Watu wengi hutembelea maeneo hayo kwa ajili ya kupumzika, kuogelea au kufurahia lile joto la asili kutoka kwenye maji hayo. Hii imekuwa fursa muhimu kwa wakazi wa Serengeti kwani inachangia katika kukuza uchumi wa mkoa kupitia sekta ya utalii. Na ukiangalia kwamba Serengeti ina vivutio vingi nje na maji moto tu, lakini pia ina hifadhi ya Serengeti. Vivutio hivyo ambavyo ulikuwa hujui, labda pengine mimi leo nakustua tu. Fanya kama vile unasogea. Katika historia ya awali, maji moto yalikuwa yakitumika na watu wa asili kwa madhumuni ya afya, kuoga na kupumzika. Maji hayo pia yamekuwa na umuhimu wa kihistoria kwa ajili ya shughuli za kidini, ambapo baadhi ya jamii zimekuwa zikitembelea maeneo hayo kwa madhumuni ya tiba kwa imani zao za kidini. Kwa sasa maji moto ni sehemu inayojulikana sana Na watalii kutoka duniani kote, na imekuwa sehemu ya utalii wa kimataifa ikiwemo kivutio cha kipekee wilaya ya Serengeti. Ndani ya kipindi cha The Episode leo nilikuwa na kuhabarisha tu kuhusiana na kivutio cha asili ambacho kinapatikana Serengeti, wilayani Serengeti mkoani Mara. Kama ulikuwa hujui labda pengine hayo maji yalikuwa yanafanyaje, mimi tayari nimeshakuelimisha japo ni kidogo, lakini usisite kutufuatilia kupitia YouTube channel, andika tu Faraja TV Online utatupata. Fanya kama vile unabonyeza alama ya kengele subscribe, then alama ya kengele, utakuwa unapata kila kitu ambacho kinatoka humu ndani. Tuna imani tuko pamoja. Salute kwenu. Jina langu naitwa Nyambili Yohana. Hii ilikuwa ni The Episode.